Hizi step ningeziweza hizi, inawezekana ningeingia kule, lakini jamani, hata ukunywa chai yani njaa usikii. Bwana asifiwe. Yani palipo na uwepo wa Mungu jamani, moyo wa mwanadamu unasikia raha, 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 raha. Ina maana hizi sifa hizi zimemgusa Mungu, halafu Mungu akatugusa na sisi. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kweli mimi najisikia vizuri, sijui wewe mwenzangu Tonto uko vizuri na timu yako. Bwana asifiwe sana. Yaani tunamwabudu Mungu mpaka tunaona mbingu hii hapa, yani hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Bwana asifiwe. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe sana. Ila kuna jambo ambalo ni zuri, yani limeubariki moyo wa Mungu, halafu limebariki na sisi watoto wa Mungu. Kwanza ningependa niwaite wachungaji wetu wote waje hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Wachungaji wetu njoni hapa mbele, halafu wazee viongozi karibuni hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
haufanani na kitu kingine. Unatoa faraja, unatoa faraja mwanadamu damu awe.
Natoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Oh, una faraja ambayo
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja,
Toa faraja ambayo wanadamu hawezi.
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu.
Baba,
Haufananishwi na kitu. Oh, haufananishwi, haufananishwi
na kitu
kingine. Bwana asifiwe. Huyu mtunzi wa wimbo huu, Bwana mbariki, amtunze, amhifadhi kwa jina la Yesu. Kuna mambo kwa akili za kawaida hayawezi kufanyika, lakini kwa msaada wa Mungu yanafanyika. Bwana asifiwe sana. Nao shukurani mbele za Mungu kwa ajili ya wachungaji wetu na wazee wetu viongozi. Mungu awabariki sana. Lakini pia tunao furaha kubwa leo tumetembelewa na askofu wetu Mwaipiana na mke wake na kaka yetu kaka Alexi. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Karibuni, karibuni. Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, oh, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana,
huyo ni nani?
huyo ni Bwana, huyo,
Anatenda miujiza,
oh, huyo, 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 huyo,
baraka. Nani? Ni Bwana. Huyo, huyo, huyo.
huyo ni Bwana, huyo ndiye Bwana, huyo ni Bwana, huyo ndiye Bwana, huyo ni Bwana, huyo ndiye Bwana, huyo ni Bwana, oh, huyo ndiye Bwana, huyo
Bwana, huyo ni Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mimi sina la kusema. Ningeomba tushikane tu mikono, watu wa Mungu. Tafuta nafasi, mshike mwenzako mkono. Mshike mwenzako mkono. Yaani mshikane, tushikane mikono kama chain hivi. Tushikane mikono, tushikane mikono. Bwana asifiwe. Halafu tumuombe Bwana.
Ya kwamba umoja huu Bwana akaupiga muhuri na kuzimu ikanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu Stanley, naomba uongoze maombi haya kwamba Bwana atusaidie, Bwana atuwezeshe tuifanye kazi ya Mungu kama vile ambavyo Bwana ametuita. Haleluya.
Kanisa, elekeza mkono wako huko. Sisi ni familia, sisi ni ndugu, na kama unavyotuona hapa kama mwili wa Kristo tunaendelea kuimarisha umoja wetu na mshikamano, kwa sababu kazi tulionayo hakuna mtu anaweza peke yake. Tunahitaji mmoja na mwingine, na sauti yako mbele za Bwana ikaleta upendo, mshikamano, umoja, ushirikiano na nguvu isiyokuwa kawaida kati yetu kama makuhani, wachungaji na familia. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaliinua jina lako, tunalibariki, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu ambaye unaishi, unamiliki na kutawala. Wewe ni Mungu ambaye unajua kazi hii tangu mwanzo hata hatua hii ambayo Bwana tumeendelea. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza, tunasema ni asante kwa uaminifu wako, kwa wema wako Bwana, kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu akiwepo mama yetu hata siku ya leo. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya Bishop Mwepiana. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya familia ya askofu wetu. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya wachungaji 16 wa madhabahu hii. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya wachungaji wetu viongozi, mchungaji wetu Rose Mgetta, mchungaji wetu William Mwakitalu, wazee wetu viongozi. Bwana, tunalibariki jina lako kwa ajili ya madhabahu ya Mlima wa Moto. Leo hii Bwana tunaachilia ile nguvu, nguvu ya umoja, nguvu ya mshikamano, nguvu ya upendo, nguvu ya ushirika ikatembee pamoja nasi Bwana, ukatupe kushikamana, ukatupe kuchukuliana, ukatupe kupendana, ukatupe upendo. Roho Mtakatifu, tunakualika katikati yetu. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila nguvu zako, hatuwezi bila mkono wako. Roho Mtakatifu, tukiwa mbele ya kanisa, tunahitaji neema yako, tunahitaji mguso wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji nguvu ya ushikamano na umoja. Roho Mtakatifu, Bwana, ukatupe upendo, ukatupe kushikamana, ukatupe umoja, ukatupe kukumbatiana, ukatupe kuinuana, ukatupe kujengana, ukatupe kushikamana. Tunajikabidhi kwako kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tumeomba na kuamini. Amen.
Kanisa, mpigie Bwana makofi yanayostahili. Haleluya. Mungu awabariki sana wachungaji wetu, na Mungu awabariki sana wazee viongozi. Lakini naomba nimkaribishe mtumishi wa Bwana Mwaipia na mke wake na kaka yetu Alexi, mtumishi wa Bwana, wawasalimu kwa kifupi sana. Karibu.